Tatizo langu kubwa nililonalo, nilinunua eneo ambalo hilo eneo liko sehemu wanaita Majumba Mia. Lile eneo niliambiwa kwamba linauzwa milioni 6 na mtu anayeitwa Mrisho. Nikaenda nikamwambia mwenyekiti serikali za mtaa, nikamwambia kwamba mimi nina milioni 2, ilikuwa mwezi wa pili mwaka jana. Nikamwambia nina milioni 2 natoa, alafu mwezi wa 4 namalizia milioni 4. Nikawa nimeandikishana, nikamuomba mwenyekiti kwa kumuuliza ili eneo lina usalama? Akaniambia halina tatizo kwa sasa, ila kipindi cha nyuma lilikuwa na mgogoro, lakini mgogoro ulishaisha. Kwa hiyo mimi kwa kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwasonga, Sleum yupo, ndio basi nikatoa ile milioni 2, wakaniandikishia, yeye akasaini na mshahidi wangu akasaini na yeye mwenyekiti akasaini, na yule Mrisho ambaye ndo alikuwa anasimamia lile eneo, kwa sababu lilikuwa sio la kwake, ila ni la ndugu yake, sijui ni rafiki au ni ndugu, kwa sababu yeye ndo aliniambia linauzwa, ila yule muhusika mwenye eneo alikuwa Mtwara.
Mwenyekiti wa wapi? Yuko hapa. Ndio huyu hapa.
Kwa hiyo akasema, mimi nikaongea naye pia kwenye simu, akasema hiyo hela mpe Mrisho na mwenyekiti akisha saini hakuna tatizo. Nikatoa ile pesa. Ilipofikia mwezi wa 4 ambao ndo natakiwa kulipa ile pesa, mwenyekiti akaniambia hapana, usilipe hiyo milioni 4, subiria kwanza, kwa sababu hilo eneo lina mgogoro tena, kuna mtu ameliuza tena. Nikauliza ni nani ameuza? Nikaambiwa ni Saleh Mafuta. Kamuuzia nani? Rubeni. Nikamwambia sasa kwa nini eneo liuzwe tena na ni nani amesimamia, wakati wewe unajua mimi nimenunua hilo eneo? Akaniambia ni mtendaji serikali za mtaa, na nilimkanya kwamba hilo eneo tayari Mchaga ameshanunua, usilinunue, usilisimamie mauzo, lakini walilisimamia likauzwa. Sasa mimi ninachotaka mkuu wa mkoa, naomba nirudishiwe milioni 2 zangu. Mimi sitaki tena hilo eneo, sitaki ugomvi na ardhi. Ardhi ni mbaya sana kuigombea, mimi naelewa. Kwa hiyo naomba nirudishiwe milioni 2 zangu.
Huyo Mrisho yuko hapa.
Huyo Mrisho mimi sijui kwa sababu hapokei simu zangu, na mimi mwenyekiti namuuliza mwisho juzi juzi nimemwambia naomba nijue mwafaka.
Mrisho apokee simu.
Ndio
Simu zako.
hapokei simu zangu, na huyo ni Mtanzania
Ni Mtanzania. Anaishi hapa.
anaishi hapa, ila mimi sijui kwa sasa yuko wapi, kwa sababu nilishaenda na pikipiki mpaka anapoishi.
Wasipopata viongozi wazuri kwenye maeneo yetu, na hasa haya maeneo ya chini, wananchi wetu hao watakuwa wanalia sana. Sasa mtendaji na mwenyekiti wa mitaa na wenyeviti wa mitaa, nina taarifa kwamba watendaji wachache na wenyeviti wachache wana maeneo ya watu na kuleta migogoro. Hili swala naomba nilionye hapa. Na yule mama yuko wapi? Yule mama yule mama. We mama, mimi nimebadilisha mawazo. Nakupa hela yangu leo. Halafu kabla saa 12 leo watakuwa wameileta hiyo hela. Letee begi langu hapa. Shika hela hii. Shika hela hii. Mwasonga oye. Namlipa milioni 2. Mwenyekiti njoo na mtendaji. Njooni hapa. Mnielewe kwanza. Mnielewe kwanza. Mwenyekiti na mtendaji. Yaani hii natoa warning. Natoa nini jamani? Natoa warning kwa sababu I have all the data ya taarifa. Kabla saa 12 leo hela yangu hiyo imesharudi kwenye pochi. Kama hamtairudisha kwenye pochi, mtaona kitakachotokea. Na OCD huyo bwana Mrisho mpaka saa 4 kesho awe amepatikana. Nyinyi tumeshamalizana.
Mimi kwa jina naitwa Leila Francis Mpala, ni mkazi wa Ngoma Mapinduzi. Mimi kero yangu tuseme na malalamiko yangu, nyumba yangu imechukuliwa hati alichukua Juma Abasi Mwingamno, ambako mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba hilo.
Yaani hati
Hati amechukua Juma Abasi Mwingamno, mpaka jana nilienda kumuomba nirudishie, amekataa.
amechukua kwa ajili ya nini?
Ye alichukua shamba nani hiyo hati pamoja, kwa sababu alisema nimenunua shamba, aliuziwa na William Jackson. Hilo shamba
Yaani ngoja kwanza, hebu samani kidogo. Twende taratibu. Hebu tulia vizuri kwanza kwenye maelezo. Sawa eh? Yaani huyu aliyechukua alichukuaje? Wewe mnahusianaje? Yaani hebu eleza kidogo.
Mimi ni mke wa Juma.
Wewe ni mke wa Juma.
Mke wa Juma.
Juma nani?
Juma Bushiri Mtamila.
Ehe.
Mume wangu alikuwa shahidi kwenye shamba.
Huyo Juma yupo?
Juma ametoka, mama yake anaumwa.
Ndio, ambaye ni mume wako.
Ni mume wangu.
Ndio.
Baada ya kulikuwa shahidi hilo shamba, huyo Abasi,
Wewe ulikuwa shahidi au mmeo ndo alikuwa shahidi?
Mume wangu ndo alikuwa shahidi.
Alikuwa shahidi kwenye kufanya nini?
Mauziano la shamba.
Mume wako alikuwa shahidi kwenye kuuza shamba.
Shamba.
Nani aliuza shamba?
Aliuza William Jackson.
William Jackson akamuomba Juma awe shahidi.
Awe shahidi.
Ehe.
Sasa hilo shamba walipouziana, kumbe yeye Abasi aliambiwa na mtu mwingine kusema hilo shamba sio halali. Yeye alipoamua, aliamua kuwanyang'anya hati. Alinyang'anya hati ya huyo muuzaji pamoja na hati ya nyumbani kwangu, ambayo hilo shamba alonunua lina thamani ya milioni 12. Yeye amechukua hati ya nyumba yangu pamoja.
Huyo Juma yuko wapi? Huyo nani yuko aliyenyang'anya hati?
Yuko Peli, ni mwenyekiti wa Peli.
Mwenyekiti wa?
Wa Peli. Mpaka jana nilienda kuonana naye. Nilikuwa namuomba, na kweli nilianzia serikali ya mtaa, nadhani Nimeenda serikali ya mtaa ya kwetu Ngoma.
Kwa DC umeenda? Ehe.
Kutoka kwa serikali ya mtaa nimeenda kata Kisarawe tu. Pale pia nilikosa nani, mpaka sasa niko baraza la wilaya.
Hati nani alimpa?
Hati alimpa mume wangu, alisurutishwa na Juma, kabla mjanipa hela yangu nataka hati yenu, la sivyo nitafanya lolote. Sasa mume wangu akapata uoga ule, aliamua kutoa ile hati. Hati ambayo ina nyumba pamoja na eneo la eka 3. Na yule muhusika alomuuzia kuna nyumba pia. Sasa mimi nilikuwa jana nilipotoka kuongea naye, nimwambia huku kwenye eka 3 pamoja na nyumba, thamani hiyo hela yako mbona ni ndogo, naomba mimi nirudishie, kwa sababu yule mlengwa ni yupo.
Huyu aliyepokea hela yuko wapi?
Yupo.
Yupo.
William,
Aliyepokea hela anaitwa nani?
na William Jackson.
William. Yuko wapi huyo William?
Yupo hapa pa Mwasonga.
Wile uko wapi bwana William?
Mpaka sasa nyumba yangu hati anayo yeye.
Mkuu wa wilaya, swala hili ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kwa sababu swala linamhusisha mwenyekiti ambaye yuko chini yetu, nadhani tutamuite mwenyekiti wa mtaa
Na huyo William naye yuko chini yenu.
Tutalifanyia kazi mkuu. Kesho utakapomaliza ziara yako tutakaa tulifanyie kazi.
Hebu fanyeni kazi haraka sana ili huyu mama.
Lakini hapa hapa tutawasiliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Maana mpaka jana amenitishia, anasema nitamfunga mume wako. Nimemwambiaje? Kama unamfunga yeye, naomba nirudishie haki yangu, kwa sababu mimi na watoto. Siwezi mimi nikakaa uchukue eneo ambalo lina pesa nyingi na mimi niko humu ndani na watoto wangu.
Haya, OCD. Nafikiri mambo haya namkabidhi mkuu wa wilaya. Simamieni kwa pamoja. Yote hii msingi wake mkubwa ni utapeli. Mwasonga hoe. Kwa sababu haiwezekani kabla hujapokea hela eneo ni halali. Umeshapokea hela eneo sio halali. Nirudishie hela yangu? Ah, hapana. Sasa huu ni unyang'anyi gani? Huu ni unyang'anyi gani huu? Kwa hiyo OCD Welelo, na hebu naomba mshughulikie vizuri sana. Mkuu wa wilaya, jifunzeni vizuri sana muone ni nini hiki. Halafu hebu tu vizuri, kwa sababu hawa nao ni watoto. Kwa hiyo ghafla mume angekufa leo, maana yake kitu ambacho kingeandikwa pale kwamba mume aliniuzia mimi, ziangefojiwa manyaraka na kwamba niliuziwa. Unyang'anyi wa namna hii hebu muuzuie. Lakini yule William yule aliyepokea hela yule, kama eneo amejikuta kwamba liko kwenye matatizo, arudishe hela ya watu pia. Jamani, si ndio hivyo? Na yule mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa aliye saini pale awasaidie na yeye. Mmenielewa ndugu zanguni? Jamani, mmenielewa? Mtendaji wa kata, simamieni hayo. Vitu vingine mnasumbua viongozi wa juu bure tu.
Hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani vitu vidogo sana hivi. Lakini mnataka kuleta complications za ajabu kabisa. Tutawaondoa. Na hii nataka niwaambie ni ukweli. Msipotusaidia tutawaondoa. Kwa sababu tunataka kuijenga nchi ambayo Mheshimiwa Rais Samia anatamani iwe. Sasa tuwezi huku watu wanalia hiki, huku wanalia hiki, huku analia barabara, huku analia amechomwa sindano, huku analia hivi, huku ambulance, huku nimetapeliwa hela. Haiwezekani. Nataka nirudie tena hapa Mwasonga, msipotusaidia, na mimi leo nimeanzisha timu yetu moja wapo ambayo itafanya kazi ya kushughulika na utapeli hapa chini, na moja ya eneo linaloongoza pia kwa utapeli kwa baadhi ya mambo na hasa ya ardhi pia ni Kigamboni.